Ya story tatu kutoka Planet Bongo East Africa Radio. Shukran sana kwa kila mmoja ambaye anayesikiliza kutoka sehemu yoyote ile. Tunasema hivi, hii ndio hii, kwa sababu hii ndio ambayo inakuletea muziki wa nyumbani pekee kwa masaa matatu dunia nzima, hakuna kama Planet Bongo. So karibu sana kwenye story tatu, tuko na Nai Music au sio bana, bidada ambayo utakuwa umeshamwona kwenye videos tofauti tofauti, mkali hivi na vitu kama hivyo. Amekaa karibu sana sana na JR hapa ambapo ninavyowatazama, lakini jicho la JR aliendi kwenye sura ya yule dada, liko sehemu hivi, jicho lake liko sehemu hivi
Kweli. Kuna maeneo jicho langu linaenda kwa mujibu wako.
mara kwa mara.
Mimi mbona namtazama usoni mwenzangu.
Ndo saa hizi nimekushtua blaza.
E bana, Nai vipi?
Poa, niaje?
Jamani.
Shwari, karibu sana kwenye show. Unajua kuna watu baadhi wanakufananisha na Uda.
Asante sana. Ya, najua.
Hii unaizungumziaje?
Naizungumzia nishazoea na ni kawaida na ninapenda pia kwa sababu na mimi nikiangalia ni msichana ambaye namfanana naye na pia na ninamkubali. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Mi naona kitu kimoja kwenye game sasa hivi. Siku hizi nyinyi video vixen au video queens mmekuwa mna ushawishi mkubwa sana mitaani, tofauti na kina dada ambao wana act bongo movie ambao wao wanatumia lisali moja, sometimes unakuta movie na pati mbili, kwa maana masaa mawili yanatumika na anaonekana katika screens za watu tofauti tofauti, lakini nyinyi ambao mnatumia dakika 3 mpaka 4 mmeonekana mna nguvu siku hizi tofauti na zamani ambapo wao walikuwa na nguvu kuliko nyinyi. Nini kipo? Nini kinatokea hapo?
Unajua muziki huwezi kufananisha na movie. Unajua muziki ni unachezwa kila saa, kila mara popote, kwa sababu mtu sio, yani muziki yani hivyo tofauti na tuseme nini movie. Kwa hiyo yani mtu ataangalia muda wote muziki, atasikiliza muda wote muziki na unavutia kutokana na ukisema muziki kama muziki awe mtu mwenyewe peke yake, mwanaume kama mwanaume anaimba haitopendeza. Ndio maana unakuta video vixen wanapendezesha na inatokea na kuwa hivyo kama ulivyosema.
So kama siku hizi mna kiki kubwa kuliko wao, yani nyinyi mnaonekana kidogo wakujichetua sana kuliko watu wa bongo movie.
Sijui kuhusu kujichetua, kila mtu na alivyo.
Lakini mi nadhani nimemuelewa zaidi kwenye hiyo maana ya kwamba video inachezwa mara kwa mara sana.
Yeah.
Unaweza kaenda huku ukaiona nini. Ni tofauti na movie, ukishaiona ondoka, usubiri tena.
Movie mpaka ukanunue uanze kuangalia, lakini muziki hapa Planet Bongo unasikiliza muziki.
Yeah.
Yeah.
Wapi ukiangalia TV umewasha muziki. Kwa hiyo mpaka hivyo, kwa hiyo hivyo.
Na hiyo hali ya kuwa tayari kama hivyo una jina, unajulikana, umeonekana kwenye video hii, video ile, inakuathiri kwa staili yote kibiashara, kwa sababu mwisho wa siku inaonekana kama watu hawapendi kutumia watu ambao wameshaonekana sana kwenye videos tofauti tofauti.
Yeah.
Hii kwako iko vipi?
Hiyo inatokea kwa sababu mtu huwezi ukafanya video vixen maisha yako yote. Kwa hiyo kama unajitambua na unajua umeshafanya video, umeshapata mpunga au labda kuna kitu ambacho kinaweza kikakuingizia hela mpaka baadaye bado ukawa na thamani yako na ukawa una jina na ukawa unaendelea na mishe zingine na video vixen ukawa umeachana nayo. Iko hivyo.
Oh yeah, yani ninachomaanisha kwamba vile ukionekana video hii, video ile, video hii haileti ugumu wewe kupata kazi mpya, kazi za wasanii wengine, kwa sababu inaonekana kama ushatumika sana, yeah.
Umetumika sana.
Yeah, inakuwa inaleta ugumu sometimes kama hivyo unavyosema, kwa sababu mtu ataona hivyo katumika sana, ataona kwenye video yake mpya hautokiki. Kwa hivyo ni kawaida, ni kazi ambayo unafanya mtu kwa muda mfupi, sio unafanya kwa maisha yako yote. Kwa hiyo ni kawaida.
Na ushawahi kupata deals ngapi tangu uanze kufanya hii kazi ya kuwa video vixen?
Nyingi sana, wasanii wengi, wachanga, wakubwa, wadogo, wote.
Oh, sasa unakuwaje biashara yako yeye inakuwa vipi? Yaani lazima kwanza ujue wimbo una maudhui gani, ama video inashutiwa wapi, au director gani anashoot ili uwepo, au
Lazima nisikilize nyimbo nijue kwanza ni nyimbo aina gani ambayo naweza nikawa nimeikubali, mimi nimeipenda nzuri. Tuangalie na director, ni director gani, mwanamsanii mwenyewe hata kama akiwa msanii mchanga, lakini kama ngoma ni nzuri ambayo unaona ngoma inaweza ikaenda mbele na ikasogea, kwa ndo naweza nikafanya.
na una tabu pia kwenye scene fulani hivi.
Na
Sishaelewa, yani kazi yako unavyoifanya haikuzuii kufanya chochote kile ambacho director atakitaka kutoka kwako.
hapana, kuna vitu vingine siwezi kufanya.
Vitu gani ikiwa naona unapiga picha na vyupi tu kwenye ma swimming pool manini,
No. Mimi picha zangu nazopiga kwenye za uchi nazoweza kuziongelea ambazo nimepiga kwenye swimming.
wewe unapiga picha za uchi
Sijaenda yani ambayo nimevaa sidilia na chupi, niko swimming ndo napiga picha hiyo.
hapo? Umesema picha za uchi zako ambazo unapiga ni zipi hizo?
Za swimming, ni swimming tu.
Sasa ndio ulikuwa unazisema hizo kwamba
Yeah, ndo hivyo, yani kama hivyo ulivyoongelea ndo na.
Vipi kaongelea vipi?
sasa kama una uwezo wa kupiga picha kama hizo, nini cha zaidi ya kile ambacho wewe huwezi kukifanya tena? Maana naona kama ni hatua ya mwisho.
Ya mwisho, yani zaidi ya hapo sasa sijui tunaenda wapi.
Yani kucheza cheza ile kwenye video nipo nime nini nguo hivyo siwezi. Yeah.
Kwa hiyo picha unaweza kupiga, lakini kucheza pale ambapo ndo action inatokea ndo huwezi.
Yeah. Ndio.
Sasa ujasiri unaenda unapotelea, unaenda wapi ujasiri?
Jamani.
Sipendi tu mimi mwenyewe, mimi kama mimi. Yeah.
Na unavyokuwa unapiga zile picha zako zile kama hizo ambazo umesema, dhumuni ni ziende kwenye mitandao, inakuwa sometimes kwa ajili yako,
Hapana, yani unajikuta tu uko swimming, unaogelea, unajisikia kwamba kupiga picha, unajikuta na mood tu ya kupiga picha, kwa hiyo napiga labda na save kwenye profile yangu, lakini mtu mmoja tu akishakuwa nayo basi ni watu wote watakuwa nayo.
na unajikuta baadaye kuiweka Instagram.
Unakuta sometimes najisikia kuiweka kwa sababu ni nzuri na muonekano mzuri basi.
Ndio, kwa hiyo yule mtu uliyemsema hapo umemweka tu huyo mtu mmoja.
Yani kawa kama sababu tu, lakini mimi mwenyewe pia najisikia naeka.
Mimi nilipenda nikaiweka kwenye Instagram. Baadaye nikajifikiria nikaona mbona hii kama nitakuwa niko nimekosea sana, nikawa nimeifuta.
Lakini ukaoshachelewa.
Kuifuta nikawa nimeshachelewa. Kwa hiyo nikaikuta imeshasambaa mpaka leo ni picha ambayo iko sehemu nyingi.
Yeah.
Oh yeah, sawa. Ameonekana pia kwenye video ya muziki ya Darasa, au sio?
Ndio darasa, yeah.
Ni video ambayo mimi binafsi mjukuu, ni video ya kawaida sana kwangu. Yaani nikitizama na sawa video fulani, lakini ni video ambayo imeboostiwa na wimbo wenyewe kwa tafsiri yangu mimi ninavyoiona. Lakini nataka nijue pale ambapo mlikuwa mna shoot siku hiyo ambayo mna shoot na Hanscana, wakati unasikia ule mziki ulihisi nini? Ulikuwa unausikiaje? Ulidhani maana sisi umekuja kwetu umekuwa wimbo mkubwa kweli kweli, mtaani wapi, kila sehemu, lakini siku ambayo mna shoot naamini mlikuwa mkiusikiliza.
Yeah.
Wewe binafsi uliusikia vipi?
Yani nilisikia ni mziki, yani naupenda na ni mziki mkubwa na nilihisi utafika mbali kwa sababu ni mziki ambao unakubalika na video tulioshoot nikaona ni kali, kwa hiyo mziki utakuwa mkali utasambaa. Yani nilivyokuwa nafikiria Mungu ndo kapeleka hivyo hivyo, kwa hivyo umekuwa mkali nini.
So umejifikirisha kwa sababu muziki ushakuwa mkubwa.
No, ule mziki tumeanza kusikia kwa sababu kabla hatujashoot nilikuwa ni kwa darasa tunausikiliza kila siku, tunakaa tuna nini kila siku.
Yeah, yani ngoma ishatoboa.
Kwa hiyo nikawa nafikiria mziki utakuwa mziki fulani mkubwa kwa sababu ni mziki ambao mzuri. Yani una vitu vingi, yani hivyo. Kwa hiyo hata kwenye video wakati tuna shoot nikawa nasema yani hii video itakuwa, mziki utakuwa mkali, utaenda mbali. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Kuna story kwamba unatoka kimapenzi na Moni.
Kuhusu swala la Moni kutoka naye kimapenzi sio kweli. Moni ni mshikaji wangu na ni rafiki yangu na ni mtu ambaye nimewahi kufanya kazi yake. Ni rafiki yangu sana, sijawahi kuwa na mahusiano naye yoyote ya kimapenzi.
Moni ashaye kusema kwenye 5 Select East Africa TV, aliulizwa mpenzi wako nani, akasema ni nani.
Nahisi tu alisema kwa sababu tulikuwa tuna nini tuna
Mna nini? Nini?
Hapo tuna tuna hapo kwenye tuna. Kwenye tuna ndo kwenye mchongo.
anatoa video, kwa hiyo ilikuwa tu ni kawaida, maana watu wengi walikuwa wanaongelea kuhusu hilo.
Wewe si ulikuwa na Moni Dodoma nyinyi?
Yeah.
Si mlikuwa wote? Leo umefika Dar unamkataa ama?
No, sio kwamba namkataa Moni. Kwao ni Dodoma na mimi pia na kwetu ni Dodoma pia, na nimejuana naye mwaka jana. Kwa hiyo tunajuana kwamba mpaka akaniita kwenye video yake tukafanya kazi, na ni mshikaji wangu tu wa karibu. Sina mahusiano naye yoyote ya kimapenzi.
So kidato mpaka choni, street love.
No, sina mahusiano naye ya kimapenzi kikweli.
I say. Sawa, na kuna nani? Kuna taarifa tumezipata hapa kwamba hukumaliza shule kule Dodoma, ulishia form 3 ukaamua kuja Dar kutafuta umaarufu.
Yeah.
Yeah, yenyewe ya nyumbani.
Yeah. Ya Kigogo hiyo.
Wee, jamani.
Yeah.
Tunataka vyeti.
Tunataka vyeti.
Tunasikia wewe bana kidato cha tatu tu ukalitafuta Shabibi liko wapi?
Yeah. Da.
Kiukweli.
Nini?
No sana. Kiukweli mimi nilishamaliza shule ya elimu ya sekondari, nilimaliza mwaka jana Arusha, Bishop Dani ndo nilipomaliza mimi.
Okay. Okay.
Baada ya hapo mamangu akawa amehamia Dodoma, ndo tukawa tuko Dodoma, lakini sijawahi sijaishia form 3, na hiyo story sio ya kweli, maana naona tu inazidi kusambaa, sio kweli.
Una mpango wa kurudi shule tena kuendelea na masomo, yani kujiendeleza?
Yani ya masomo nitajiendeleza kwa sababu napenda kusoma na hivyo. Kwa hiyo lazima niendelee kusoma. Hiyo swala la mimi kuna nili sio kweli.
Sasa vipi kuhusiana na hili ambalo inasemekana pia wewe una skendo kutoka na madirectors wengi ambao unashuti nao? Ndio maana wewe unaonekana sana kuliko wengine. Wala unamtafuta Amber Lulu. Amber Lulu kaenda wapi? Wewe tuna verse ya tatu ya nne.
Kiukweli kuhusu director sijawahi kutembea na director yoyote, wala hakuna director ambao amewahi kunitaka. Nimeshoot na madirector au nani Hanscana, Traveler na Niki. Hajawahi kunitaka hata mmoja, na tunaheshimiana na wala sijawahi kutembea nao kiufupi, na ni watu ninaoheshimiana nao sana.
Hivi yule anayechungulia pale ni Sama ni Niki yule? Wala mwenyewe kama rudi huko hamna mtu, labda director yote aliyoko mlangoni.
Watu
Watu
hatari.
sawa. Na kuna uhusiano gani wa kupiga picha za mitego na kuwa video queens? Maana kila mmoja anapiga picha za aina hiyo katika nyinyi, yani zile picha fulani za kama hiyo ya swimming pool. Kuna uhusiano gani wa hizo picha na kuwa video vixen? Yani vinaoeana vipi?
Mi naona tu ni kila mtu anavyopenda. Alafu unajua video vixen ni mtu ambaye anaonekana sana, unajua eh? Kwa atakavyopiga picha yeye, hizo picha za uchi ni anavyopenda. Kama mimi napiga picha za uchi, sipigi kwa ajili ya biashara nifanye kwamba naenda kufanya photoshoot nimevaa picha za uchi nafanya. No. Hivyo kila mtu na anavyopenda na anavyofanya. Kwa hiyo mimi hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
We nyumbani home, yani home ni Dodoma ile mazima yani.
Baba yangu ni Arusha, nyumbani kwetu ni Arusha na tumehamia Dodoma na mama yangu yuko Dodoma.
We umezaliwa A-Town.
Baba yangu. Yeah.
Umeishi A-Town.
Nimesoma hapa Dar mpaka la 7, form 4 nikamalizia Arusha, tukawa tumehamia Dodoma baada ya baba yangu kufariki.
Mzee amefariki. Ila bi mkubwa yupo.
Yeah. Bibi mkubwa yupo Dodoma.
Umeishi naye kwa muda mrefu sana, yani kwa maana alikuwa anakulea ama ulikuwa unakaa sehemu nyingine tofauti?
Mama. Nilikuwa nakaa shule.
Boarding.
Yeah.
Kwa muda mrefu sana.
Nimesoma la kwanza mpaka la 7 shule boarding. Form 1 mpaka form 4 boarding. Baada ya kumaliza babangu amefariki tukawa tumehamia Dodoma.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa mama anasemaje vile ambavyo akiwa anaona labda hizo picha zako za kimiusho miusho kwa watu wazima? Inawezekana vijana ndio ilete na wewe umeniona.
Umeona? Ngoja nikutumie na kuforwardia.
Lakini kwa bi mkubwa naamini itakuwa labda picha za kimiusho au ye ana
Kiukweli mama anajua kazi ninayofanya na anajua picha zangu zote. Alivyokuja kuona ile picha ambayo nimepiga niko swimming, kiukweli hata yeye hakupenda. Alinigombeza akaniambia sioni sababu ya wewe kupiga picha ukiwa umevaa chupi na sidiria. Kwa hiyo hivyo vitu achana navyo mwanangu, na kusi hivi na hivi. Basi na mimi nikawa nimeona kwamba nimekosea.
na wewe tena amepitia huku yale maneno ya mama ulielewa. Lakini sasa kwa nini hukubaki Dodoma kuwa na mama kwa umri wako unavyokuona na nini?
Yeah, nilielewa.
Why umekuja Dar es Salaam? Naona kama ni mapema sana wewe kuja kufanya shughuli unazoendelea nazo ama?
Nyumbani Dodoma, da nikija basi kuna mission ninazofanya ndo nakuja. Kama labda kuna kushoot video, kuna interviews, kuna nini.
Mbona macho yako kama hutaki kuniangalia hivi?
Yaani
Hapo kama umenikataa.
anakudoea, wenyewe anasema anakudoea doea. Aliniambia Kim jana hilo neno, nikacheka sana.
Yeah.
Kwa Dar es Salaam unaishi wapi wewe?
Kinondoni.
Ndio unapokaa. Unaishi na nani pale?
Yeah, kwa bibi yangu.
Kwa bibi.
Kwa bibi yangu mama.
Roma alisemaje Roma? Mtoto akilelewa na bibi mara nyingi. Kwani mia wewe JR ni maneno ya Roma tumeanuku. Unaijua hiyo ngoma? Ushaikusikia hiyo ngoma hiyo? Hicho kipande cha Roma?
Na sijawahi kuifuatilia sana. Sio kuelewa na bibi sijui nini, sijui.
Haya, sawa. Kuna scandals nyingi zimepita pita hapa kuhusu wasichana kama hawa video queens na nini, hasa pale ambapo mnakuwa mnapata deals za kusafiri kwenda nje. Inasemekana mnatumika sana kama punda, wenyewe wanaita mapunda mtaani, kubebeshwa madawa ya kulevya nini.
Yeah. Conscious.
Hili lina ukweli gani kwenu nyie, kwa wasichana ambao mnafanya hizi shughuli?
Conscious.
Kwa si video vixen siwezi kumuongelea mtu kwa sababu mimi sijui, sijawahi kufanya hizo kazi na wala sijui inakuwaje na wala sijui hivyo.
Hujawahi kufuatwa ukapewa deal?
Sijawahi.
Nice.
Sijawahi kufuata kupewa deal kama hizo. Sijui kwa watu wengine, sijui kwa video vixen wengine kama wanafuata wanafanyaje sijui.
Bukoba 89.8 FM.
East Africa Radio.